Serikali inaruhusu sera ya PPP, ushirikiano wa serikali na wananchi katika kujiletea maendeleo. Huku kwetu tumeianza siku nyingi kabisa, tunasema wadau werevu, au sio? Ehe, hii imetusaidia sana, ndio maana utakuta kuna vituo vingi vimejengwa sehemu tofauti. Ukija kuangalia mchango wetu kama jeshi la polisi ni mdogo, kumbe mchango mkubwa unatolewa na wananchi. Kwa hiyo nitoe rai kwa nchi nzima popote walipo, swala la usalama ni swala la msingi sana. Wananchi wenzangu, tujitokeze, tutoe michango yetu, tujenge vituo vya polisi ili huduma ile ya kiusalama iweze kupatikana karibu sana sana na nyinyi. Mwalimu Nyerere alianzisha kitu cha madaraka mikoani na wilayani, decentralization, au kama sijakosea, ili kupeleka huduma karibu na wananchi. Na sisi jeshi la polisi sasa hivi tunayo falsafa moja inaitwa polisi kata. Tunakwenda sasa, tunashuka kwenye kata, baadaye tutashuka kwenye vijiji, ili huduma zile za kipolisi zipatikane karibu sana na wananchi. Tunasema tunaenda kutatua matatizo kwa urahisi. Wanasema local solutions for local problems. Matatizo yale madogo madogo sio ya kiusalama tu, hata ya kiushauri mwingine tunaweza tukawapa wananchi, na kumbe mwisho wa siku mambo yanakuja vituo vikubwa yakapungua huko huko, mambo yanayokwenda Wizara ya Afya mwingine yakapungua, mambo yanayokwenda mahakamani kule yakapungua, kwa sababu tutatoa ushauri kule kule kwa kushirikiana na watendaji wengine wa serikali walioko katika maeneo yale.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, kuwapongeza sana Jeshi la Polisi katika mkoa huu. Na kwa kweli wananchi tungewapigia makofi mengi sana Jeshi la Polisi hapa kwetu.
Piga makofi mengi jamani.
Chini ya usimamizi wa RPC, yeye pamoja na ma-OCD wake wote katika wilaya zote wanafanya kazi kubwa na nzuri sana. Na hili kwa kweli, afande kamishna, simumunyi maneno. Ukiona Mbeya inabadilika na kuwa ni mji wenye amani, ujue kuna mkono salama wa Jeshi la Polisi.
Makofi jamani, makofi.
Lakini pia nitumie nafasi hii kumpelekea salamu kwa afande IGP, kuwashukuru vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika mkoa wetu. Kuna ushirikiano mkubwa sana wa vyombo vyote, na ndio maana unakuta mji wetu wa Mbeya sasa imekuwa ni mji mzuri sana kuweza kuishi na kuvutia wawekezaji. Kwa wananchi katika hili tujipigie makofi kwa kuwa wananchi watulivu. Lakini vile vile afande kamishna, nitumie nafasi hii sana kuwashukuru wadau wote kama ambavyo wametajwa kupitia pia kamati ambayo ilikuwa chini ya mbunge wetu. Wanafanya kazi kubwa sana na wameweza kutunza fedha ambazo leo hii tuna kituo cha polisi kikubwa, na kama mlivyosema hamjasita kujenga kituo cha polisi. Wengi tumezoea kuchangia kujenga kanisa ama msikiti, lakini si kujenga kituo cha polisi. Ili kwa kweli ni washukuru sana sana kamati pamoja na wananchi na wadau wote mliochangia kituo hiki kwa moyo mweupe sana. Lakini zaidi labda shukrani ni zimege kipekee, nimpongeze sana pia Afande Debora kwa usimamizi wake pia mkubwa na mzuri sana, kwa sababu bila kufanya hivyo inawezekana haya yote yasingalikuwa hivi ambavyo amefanya. Kwa mimi nitumie nafasi hii pia kumpongeza, na kama wengine walivyokushasema, pale anapostahili kupandishwa aendelee kupandishwa.
Tumepeleka askari polisi kata kuhakikisha wanafanya kazi na watendaji wa kata ili kupunguza matukio ya uhalifu kwenye maeneo yetu, na hii imetusaidia sana. Namshukuru sana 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 mkuu wa polisi wa wilaya hii ya Mbalizi, Senior Superintendent Deborah. Huyu mama niliona juhudi zake mheshimiwa na afande Inspector General, na nakushukuru kwa sababu nilipomwandikia taarifa ulimuongeza cheo. Mimi nilimkuta akiwa superintendent, mwaka huu 2020 tayari ameshapata senior superintendent, amepata cheo kimoja. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru tu kazi nzuri anayoifanya. Na afande, kipekee napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Albert Chalamila na viongozi wote wa mkoa wa Mbeya, bila kuisahau kamati mahiri ya usalama ya mkoa na wilaya zake kwa ushirikiano wa hali na mali wa kupambana na lote linalotokea. Tunapenda kumwahidi Mheshimiwa Rais na serikali yake kwamba kama jeshi la polisi tutaendelea kufanya kazi kwa nguvu zote kwenye hii awamu ya pili kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Polisi mkoa wa Mbeya tunashukuru sana kwa nyumba 32 zilizonunua kwa ajili ya maafisa na wakaguzi wa mkoa zilizopo eneo la Sabasaba ambapo awali ziliuzwa na benki ya nyumba.
Nyumba hizi hazina hati miliki, ila ni rasilimali muhimu sana kwa jeshi letu.